Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumamosi njema sana hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Tushukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema kabisa hii hapa. Kumekucha mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya tarehe 6 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji hapa katika dawati letu zuri hili hapa kila siku na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana, mimi nikuletea vichwa hivi vya habari vya magazeti yetu. Kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo pamoja na magazeti ya udaku, mawili matatu yanakuwa yako juu hapa, basi mimi naanza nayo hayo faster, pia nakuja kukuletea magazeti ya hard news ambayo ni mengi mengi yametawala, karibia magazeti mengi sana ni ya hard news, tofauti na michezo pamoja na udaku. Sasa katika udaku tunaanza na gazeti leo hii hapa Jumamosi, ni gazeti la Risasi. Risasi wanakuambia mume wa mama Diamond ataja sababu kuanika cheti cha ndoa. Anakuambia maandalizi ujio wake, mshtuko nyumbani kwa Tundu Lissu. Risasi limetinga pale na kukuta mambo ni moto. Anakuambia ni mshtuko wa aina yake wakati mbunge wa Singida Mashariki Tundu Alphonse Lissu akisubiria kurejea nchini nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam kumefanyiwa basi kwa kifupi tu hapo, lakini unaweza kuendelea na hiyo habari katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Risasi. Mpenzi mtazamaji, twende katika ukurasa wake wa nyuma na kuambia Mwijaku amkalia koni Batuli. Anasema pia Nisha awaonesha dharau Nei pamoja na Minu. Haya, pia anakuambia hapa simanzi nzito mgodini, anakuambia wafukia wachimbaji waua, anakuambia wake na marehemu wake wa marehemu wasimulia. Twende katika gazeti sasa la Mwana Sport, wanakuambia hiyo Simba mpya we pisha njia kabisa. Anakuambia star mpya amkimbiza Pondamali. Pia anakuambia usajili wa Neymar utata tu. Pia anakuambia hapa mambo matano ya kumng'oa Dewji Simba. Pia anakuambia Guardiola aitosa Simba kweupe kabisa. Katika ukurasa wa nyuma pia hapa anakuambia Arsenal wataka kumleta Marcelo England, fitna tu. Mo Salah kumpiga chini Messi Ballon 2019. Gazeti la Bingwa wanakuambia hapa Lampard si mchezo, asema anautaka ubingwa mapema mapema tu, Simba hii kuvunja ndoa za wengi. Anakwambia ajibu amtaja Zahera Simba wa Bwalya ampa 5 Kahata. Pia anakwambia Samatta Lulu England. Anakwambia baada ya mid stop Aston Villa waungana na Leicester City kuisaka saini yake. Sawa, uzi upi utampendeza kati ya hizi hapo kwa bwana Samatta. Yanga sikieni, anakwambia vijana wa Dr. Msola wafanya umafia wa kutisha, wagaragaza Simba usiku wa manane. Anakwambia beki mpya Jangwani atamba, Kahata akimpita apigwe mawe. Haya. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mabosi Arsenal wamelianzisha wenyewe. Pia anakwambia Mourinho ajipeleka Italia kiaina. Wanakwambia hatari, Lampard si mchezo, asema anautaka ubingwa. Haya. Sawa sawa, basi tuachane na magazeti haya ya michezo pamoja na burudani, tuingie katika magazeti ya Hard News. Sasa tunakutana na gazeti la Nipashe. Nipashe kama unavyoona hapo, nakwambia Waziri Lugola atoa neno zito makanisani na misikitini. Anakwambia gharama matibabu Ndugai zazua jambo. Anakwambia hapa wazee Chadema wataka ripoti itue bungeni. Anakwambia washangazwa na matumizi ya dola milioni 12. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakwambia adaiwa kujiua kisa madeni, JPM Kenyatta watema nyongo. Anakwambia asema Tanzania Kenya ni ndugu, hakuna wa kuwatenganisha. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Nkwabi afunguka sintofahamu Simba. Anakwambia ashangazwa kuhusika kuhujumu klabu hiyo pamoja na mgawanyiko uliopo. Haya, Gadiel azidi kuivuruga Yanga. Gazeti la Habari Leo wanakuambia Ni mri yatengeneza dawa ya asili ya kutibu tezi dume. Anakuambia uhuru wa Tanzania na wa Kenya ni wamoja. Hapo anakuambia Lugola aonya misikiti makanisa yasiyohakikiwa. Pia anakuambia uchaguzi mdogo kwa Lissu Julai 31. Gadiel azua jambo huko Yanga. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Mane atamba kuipa taji Senegal. Pia anakuambia Gadiel azua jambo Yanga, amzimia simu meneja wake. Simba yapania ukubwa msimu ujao. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia anayedaiwa kumuua mkewe amua aanza kujitetea. Anakuambia majeruhi ya mstaafisha Arjen Robben. Anakuambia NEC atangaza uchaguzi wa kwa Lissu, Chadema wahoji kampeni kufanyika siku 12, wanasayansi wapata njia kutibu ukimwi. Pia anakuambia majaribio yaliyofanywa yamefanikiwa kwa 100%, mamlaka zikiruhusu tiba kuanza kutolewa mwakani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. JPM Kenyatta wakemea wanasiasa wachochezi. Pia nakwambia huko ndani DIT waanza kuchakata ngozi za samaki pamoja na kuku. Irani sasa yatishia kuteka meli ya Uingereza. Pia nakwambia mke wa Rafaeli Onga wanasema kwamba mke wa Rafaeli Ongangi asema mume wake hayuko sawa baada ya kutekwa. Pia nakwambia kiapo ndoa ya pilipili chatikisa mwenyewe afurahia tuzo. Sawa, katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mtanzania wenyewe wanakuambia kwamba majeruhi ya mstaafisha Arjen Robben. Anakuambia fundi wa nguo wa nyavu aiacha Kagera Sugar atua Azam FC. Anakuambia ajibu arejea Simba na deni moyoni. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanakuambia familia ya Sheikh Gora aliyetoweka miezi 4 iliyopita yaililia polisi. Wanakuambia malumbano ya Spika Pelosi Trump tofauti na siasa za kistaarabu nchini. Anakuambia uchaguzi jimbo la Lissu mwendo kasi. NEC atangaza utafanyika mwisho wa mwezi, kampeni kufanyika siku 12. Lissu asema hiyo haizuii harakati zake za kwenda mahakamani. Wanaohamisha mali kutoka Msumbiji wasuasua. Changamoto wazipatazo wafugaji wa samaki. Spika azungumzia kutimua wabunge adai ni wakorofi. Pia anakuambia mahakama Afrika yashtuka hukumu zake kutotekelezwa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Na katika habari picha hapa inaonekana President Rais Magufuli akiwa na Rais wa Kenya wakikagua gwaride pale Chato. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia sababu za Samatta kutua Leicester City. Anakuambia Mo kujitoa kwa sababu 5, asamehe shilingi bilioni 5. Tumalizie na gazeti la Uhuru wanakuambia kivuko hifadhi mpya 5 kuongeza kasi ukuaji na utalii. Kuwapo kwa kivuko cha utalii na kuanzisha kwa hifadhi mpya 5 ni miongoni mwa jitihada zinazotarajiwa kuongeza kasi ya ukuaji katika sekta ya utalii. Anakuambia hapa kilio, mama amwaga chozi akimwomba koti imvunjie ndoa. Anakwambia JPM Kenyatta wasisitiza undugu Tanzania na Kenya, waonya wanasiasa wachochezi, wafichua walivyojuana kabla ya urais. Neki yapuliza kipenga jimbo la Lissu, wahamiaji yanena usajili kina Kahata na Kalengo. Ukurasa wa nyuma wanakuambia wahamiaji yaonya usajili kina Kahata, Magufuli Kenyatta watoa somo Taifa Stars, Harambee pamoja na Harambee. Anakuambia huu ndio undani wa Gadiel Michael. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekusogezea siku hii ya Jumamosi njema ya Sabato ya tarehe 6 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019. Asante sana kwa kukaa na mimi, tukutane kesho. Lakini kama ndo kwanza unaingia katika channel yako hii, basi nikupe maelekezo mawili matatu. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza hilo neno na unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku.
Asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hapa njema kabisa. Na kuna habari hapa imeandikwa na gazeti la Mtanzania. Habari ni njema kwa sababu kuna ugonjwa huu unasumbua sana wa ukimwi. Wanakwambia wanasayansi wamepata njia ya kutibu. Wanakwambia majaribio yaliyofanywa na yamefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo wanakwambia mamlaka zikiruhusu tu tiba hiyo itaanza kutolewa mwakani. Ni habari njema ya kumshukuru Mungu kama kweli hilo zoezi litafanikisha, kwa sababu ugonjwa umesumbua na unazidi kusumbua sana. Mpenzi.